Divorce. I see divorce. Are you married?
Sijaolewa kwenye ndoa, lakini naishi na mtu.
Eh?
Sijaolewa kwenye ndoa, naishi na mtu.
Haujaolewa kwenye ndoa. Lakini I see divorce. Eh? Mahali ambapo sasa hivi umefikia, I see divorce.
Ni kweli.
You understand? Ni kweli au sio kweli?
Ni kweli.
Ni kweli. Thank you. Mimi tumeshawahi kuonana. Tumeshawahi kuzungumza. But I see divorce. But we thank God you have met a case breaker. Can I prophesy? We thank God you met the prophet. This man you met is a case breaker. I am going to reverse Karapasala. I am going to break this case right now. Says the Spirit of the living God. Oh, first operation, second operation. What is it?
Nilifanya
Umefanya operation? Eh?
Ndio.
Mara ngapi?
Ya kwanza uvimbe, alafu tena wakaja wakaniambia kuna uvimbe mwingine.
Ah, operation mbili. Eh?
Ndio.
Can I prophesy? But when I see in the realm of the Spirit,
Nikikuangalia katika ulimwengu wa roho, ninaona
I see a barren womb. A barren womb.
kizazi kisichokuwa na kizazi, kizazi kisichoweza kuzaa.
Barren womb. I don't see if something is coming out like a baby.
Sioni kitu kama mtoto kinatoka.
Are you understanding this?
Unanielewa?
Can I prophesy? I don't see a coming out baby in this womb.
Sioni mtoto akitoka katika kizazi hicho.
Are you having a baby?
Una mtoto?
Eh? But I see right now you are finding a baby. But nothing is happening in your womb.
Naona hata sasa unatafuta mtoto lakini hamna kitu kinachotokea.
Is it true?
Ni kweli?
Huh?
Ni kweli.
Can I prophesy? I see a womb that is barren.
Naona kizazi ambacho hakina uzazi.
The only mistake you did
Kosa pekee ulilolifanya
is to meet the general man of God.
ni kukutana na komanda wa Kristo.
The great mistake you did
Kosa kubwa ulilolifanya ni kukutana na nabii.
is to meet a prophet. Not only a prophet, but the senior prophet
Sio nabii pekee, lakini nabii mkuu Tanzania.
in Tanzania. Today I am going to break this case. I hear a name.
Nasikia jina.
I hear a name,
Nasikia jina.
Farida.
Nasikia jina Farida.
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 And the Lord is telling me, write this name.
Na Mungu ananiambia, andika ile jina.
This will be the name of your baby.
Hili ndilo litakuwa jina la mwanao.
Farida.
Farida.
That means the baby that will bring joy to you.
Inamaanisha mtoto atakayeleta furaha kwako.
Farida means the baby that will bring joy unto your life.
Farida inamaanisha mtoto atakayeleta furaha katika maisha yako.
Can I prophesy? And the man that I'm seeing is with you right now
Na huyu mwanaume ninayemwona yuko na wewe sasa hivi ni mwanaume wa tatu.
is the third man. The first one disappeared. The second one with the child. The third one is this one.
Wa kwanza aliondoka, wa pili ndio yule baba mtoto, wa tatu ndo huyu.
You have a man right now. Eh? You have a man right now. Oh, wow. You have a man right now. Eh? You have a man right now. Oh, wow.